Jumatatu nyingine tena.
Naam.
Jana vipi, Tanga kulikuwa na mvua ama hakukuwa na mvua?
Niliona mvua asubuhi eh?
Uliona?
Na naona ilikuwepo.
Au jana hukutoka kabisa?
Labda jana sijatoka kabisa.
Hujatoka. Sasa
Kwa mara ya kwanza sijatoka.
kuwepo kwako ndani moja kwa moja ndio maana unashindwa kupata kumbukumbu nzuri.
Ila usiku mvua ilikuwepo.
Ilikuwepo. Uliona, si ndio?
Niliiona pia.
Eh. Usiku wa kuamkia leo hiyo. Eti
Asubuhi ilikuwepo.
asubuhi pia ilikuwepo. Mm.
Au ni Jumamosi?
Mimi nakuuliza kwa sababu sikuwepo Tanga, kwa hiyo kidogo napata wasiwasi kukupa majibu
Ah, hata mimi sina hakika sana, acha tuache hapa hapa.
hapo hapo.
Sije tukasema uongo.
Au kukuwepo Tanga.
Ah, nilikuwepo ila sijatoka nje kabisa.
Ulikuwepo. Okay. Na hivi inakuwaje kwamba unashindwa kabisa kutoka siku nzima ndani? Yaani nje.
Inaweza hata wiki.
Hata wiki. Bora tu mahitaji muhimu yawepo ndani.
Niwe na internet.
Yaani wewe internet ndio mahitaji yako muhimu zaidi.
Si nisome vitabu sababu mi siwezi kusoma kitabu cha karatasi.
Okay. Kitabu cha karatasi wewe wala.
Kwa sababu shida yangu kubwa ni uvivu. Nikikiona ni kizito, nitahesabu karatasi chache nimalize niache.
Eh. Na wewe vipimo vyako ni vya uzito tu. Huangalii ukubwa.
Sasa unajua ukisoma kwenye mtandao ni aghalabu ujue kama hiki ni kikubwa sana kuliko ukikishika.
Ah.
Lakini sasa hivi tunaishi vyumba hivi tunavyoishi ni aghalabu uwe na nafasi ya kuweka library.
Ah.
Kwa mimi nikiwa na mtandao, nikiwa na internet nitasoma vitabu.
Okay.
Nikisoma kitabu nikichoka nitaenda YouTube. Mimi napoteza wakati mwingi sana YouTube.
Ah. Eh. Mm. Hapo kwa hiyo hata njaa usikie hapo.
Njaa ni muhimu.
Eh. Mm.
Njaa nasikia sana.
Na ukisikia unajua wakati mimi huwa ni mpenzi sana wa kusoma vitabu. Kuna wakati unasoma kitabu, kuna vitu unatamani ujue tu vinakujaje, vinakujaje, inakuwaje, inakuwaje, unashangaa hata muda wa kula unasahau.
Unasahau, kuna application ya kusoma kitabu inaitwa Rikinda.
Ah.
Rekindo. Yeah, Rekindo ni nzuri, ina vitabu vingi vile vya hawa maraisi, historia labda ya Nyerere, historia ya Muammar Gaddafi, Bio zao, wamezaliwa wapi, familia zao zikoje, ilikuwaje mpaka wakawa viongozi wakubwa hivyo.
Ah. Mm. Ah. Mm.
Ya Patrick Lumumba ndo tunaisoma sasa hivi.
Okay. Kwa hiyo una okay.
Zinaitwa bio. Sasa ukienda YouTube sasa unatafuta documentary yake, yani video yake. Sasa kitabu unazidi kukielewa.
Ah.
Sasa unaweza ukajikuta hiyo ukiangalia mfano ile ya rais wa Cuba, unaweza ukajikuta mpaka saa 11 hujala.
Ah. Mm.
Hujala, unashangaa tu, unashangaa tu.
Eh.
Unaangalia zile gorila wa sijui walivyokuwa wanapigana misituni. Unastaajabu tu. Ukishtuka ni saa 12 sasa unakula cha mchana na cha usiku.
Eh. Unakuwa umepunguza bajeti hapo.
Tunaita pasi ndefu.
Pasi ndefu. Mm.
Unapiga asubuhi mpaka usiku.
Mpaka usiku. Tuonane kesho hiyo.
Na mwanzo kesho unaweza pia ukaamka saa 6 ili upige mchana tu.
Eh. Eh. Na hivi kuna vijana wengi bwana, niliona siku moja madam. Mimi jua napita sana kwenye huu mtandao wa X huu. Zamani Twitter.
Iko sawa sana.
Kuna kundi moja hivi la watu wanajiita jobless. Unaona? Sasa jobless mmoja alikuwa anamwambia mwenzake, leo nimeplani hapa sijui hata niende wapi ili nionekane mimi nimefanya kazi. Akamwambia mwenzake, we tulia. Chukua bahasha yako ya kaki, hata kama ni kuukuu, weka vyeti vyako, alafu tafuta stationery ya mbali kidogo. Tembea tembea, we nenda tu katoe kopi, alafu urudi, weka vyeti vyako hapo, alafu tafuta tambara. Yaani tambara wao wanamaanisha kwamba utafute mnaita nini, season fulani hivi, sijui season, sijui filamu series zile ambazo itakuweka ukawa busy.
Series.
Anasema siku hapo imeenda vizuri kabisa, jobless wewe.
Maskini.
Unaona? Lakini kuna mmoja alimwambia mwenzake, yani leo nilikuwa nasema bwana, ule usemi wa mkaa bure sio sawa na mtembea bure. Leo ndo nimeuona maana yake. Tangu nilivyoanza darasa la kwanza mpaka nimemaliza chuo kikuu.
Anaambiwa kwa nini? Anasema leo nimetembea bwana nikakutana na watu wanasema jamani njooni hapa kuna sherehe. Anasema kufika pale ni vitu ambavyo nilikula mara ya mwisho chuo kikuu, tena kwenye graduation. Anasema majobless tuna tabu.
Nasikia.
Kwa ni shida.
Bora wameamua kujifurahisha. Eh.
Sasa nikiingia kule nikianza kusoma soma vile, alafu nikajengea ukweli mimi sipendi sana kitu ninachokisoma kiwe kifupi.
Mm. Mm.
Yaani naangaliaga kama ikiwa kifupi sitaki kujishughulisha nacho.
Eh.
Nataka nisome sana.
Oh, mashallah.
Yani
Sasa wewe umejijua ni nani?
hata sijijui.
Wewe ni mtu wa intuition.
Ha?
Unapenda big picture. Unataka detail.
Haswa.
Mm.
Vitu kama hivyo.
Mm, mashallah.
Madam, wiki iliyopita tulizungumzia nini? Kabla ya msikilizaji, leo tutakwenda kwenye mada moja nyeti sana ambayo baada ya kuipata tu kiukweli nilitafakari sana nikaona kwamba kuna vitu vingi nitakuja kujifunza katika mada ya leo.
Mm.
Mada ya leo ni kifo cha hisia.
Mm.
Kifo cha hisia ndio mada ambayo Madam Leila leo atakuja kutupitisha vyema kabisa.
Mm.
Lakini kifo cha hisia, ukumbuke wakati unaisubiria ili uweze kujua kuna yapi ambayo madam umetuandalia kwa siku hii ya leo.
Mm.
Hebu moja kwa moja tukumbushe wiki iliyopita kwa ufupi.
Tuliongea kuhusu udhalilishaji na madhara ya udhalilishaji.
Okay.
Tukasema kwa Kiingereza tunaita bullying. Mm.
Okay.
Mm.
Na tuliona mengi hapo.
Tukagusia wale watu ambao hupenda kuweka mawazo hasi kwa kila jambo. Mbona hujaolewa mpaka sasa?
Na leo nimeliona hilo. Sio kulisikia tu, nimeliona.
Leo tumeona mashallah.
Hata katika jamii yetu haya mambo yapo.
Watu bado wanauliza wanawake wote utaolewa lini?
Taolewa lini?
Saa sijaona mwanamke aliyeoa, basi Mwenyezi Mungu atatusaidia.
Amin, amin.
Mm. Sasa watu wengine, kwa nini we ni mnene? Watu wengine wanakunywa madawa ya kupata watoto, wengine wanakunywa madawa wana magonjwa makali ya ndani ya mwili. Sasa unapomwambia mtu wewe kwa nini we ni mnene, hujui kwa wakati huo mtu anapitia madhila gani kwenye maisha yake. Sasa tuepuke ni kuwa sisi ndo watu wa hukumu kwamba sisi twajaji watu, sio vitu vizuri.
Sawa sawa, na si jambo jema kabisa.
Sasa kama wanawake wengi sana wanakunywa dawa watengeneze jinsi labda wapate watoto wengine. Sasa mtu anatafuta mtoto na bado unamtisha kwamba ananenepa, anajua akishazaa pia atanenepa. Anaanza kuingia uoga. Na mwingine haruhusiwi kufanya mazoezi kwa sababu labda ana shida kwenye mgongo. Unamwambia nenda gym bwana, acha uvivu.
Na nilikuwa naona leo bado idadi ya wanawake wenye viriba tumbo kwa mujibu wa utafiti ambao umefanyika mwaka 2022 bado ni mkubwa, hususan katika mikoa ya Dar es Salaam na Pemba kama sikosei.
Mm. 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 Mm.
Walikuwa wamesema hivyo kuhusiana na hilo. Kasema da, hivi kumbe haya mambo bado yapo.
Mm.
Yapo, lakini kwa kiasi kikubwa yote hayo ndio hivyo kwamba kuna baadhi ya watu sasa tukawa tunajadili hapa na timu ya asubuhi kwamba yanasababishwa na nini, lakini tukawa tumeona kwamba hata aina ya vyakula ambavyo hivi sasa jamii yetu inakula, si wanawake tu, hata wanaume, lakini vile vile wanawake, tunaona wanawake wengi hivi sasa wanazaa kwa njia ya upasuaji.
Mm. Mm.
Njia ya upasuaji pia huwa inasababisha hivyo, kwa sababu ukishafanyiwa upasuaji kuna mambo yani hutoyafanya yale ya kusema kwamba sijui wanawake wengine wanasema watafunga tumbo, sijui watafanya nini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni tatizo.
Mm.
Kwa hiyo na tumbo likisha kuwa hivyo ni ngumu sana kuirudisha kwa muda ule ambao unahitajika, kwa sababu kama umefanyiwa upasuaji kuna vitu lazima vikupite.
Mm. Mm. Ni unaweza usirudishe milele.
Yaani itabidi tu vingine vikupite, kwa sababu itakuwa hakuna matatizo hayo.
Ni kweli.
Bwana, huko Kiteto huko.
Mhm.
Kiteto bwana, mgambo anadaiwa kujinyonga kisa ugomvi na mkewe. Yaani ugomvi tu na mke, yeye kaamua kwenda kujitundika. Na matukio haya ya kujiua, tulikuwa tunaona wakati mwingine kuana ile, Lakini wakati mwingine sasa, kwa mfano kama huyu yeye kafunga akachukua stuli na ndoo akapanda juu ya paa kwa sababu hakuna dari, akafunga kamba akajitundika, kisa kagombana na mkewe.
Inna lillahi.
Sasa ukiangalia hali kama hii, matukio kama haya yanamaanisha nini hasa kisaikolojia?
Kuna mambo mengi mpaka mtu akajiua, lakini kitu cha kwanza katika saikolojia, mtu akijiua ni kwanza amekata tamaa, lakini pia ameshindwa kuonyeshwa mapenzi, lakini la tatu anakuwa hana sababu hiyo tu, sababu zinakuwa ni mlingano, yani kuna mlundikano wa siku nyingi kwamba ameshikwa na msongo mkubwa sana wa mawazo. Sasa ni kama mtu yani unavyoamua kuyamaliza maisha yako ni kwamba unaona yameshaisha.
Kwamba
Kwa sababu ni tatu: msongo mkali wa mawazo, ameshakata tamaa na haoni mtu akimwonyesha kwamba anamhitaji, hasikii kuhitajika.
kwamba
Sasa labda mwanamke amemfikisha sehemu ambazo yeye anaona kwamba hapa siwezi kuwa na raha tena, kwa amekata tamaa. Japo ndo maana tukasema sisi katika njia kubwa ambao watoto tunatakiwa twende shule ni njia ya kwenda kudhibiti hisia. Kila mtu akienda katika hiyo shule, haya yote yatawezekana kubalance. Kama utajidhibiti, hautamtegemea mtu kwa raha yako au kwa kilio chako. Ni we mwenyewe utaamua kilio changu kiishe lini na raha yangu idumu kwa muda gani. Basi.
Sawa sawa, msikilizaji wa 94.5, tupate mapumziko mafupi na tukirejea tutaongea mawili matatu na madamu hapa kabla ya kuingia kwenye mada husika.
أنت العظيم.
Msikilizaji wa 94.5 Radio Nuru FM, hatimaye tumerejea tena, hatimaye tumerejea tena na moja kwa moja tunakwenda hapa madam, matukio ya kukata tamaa, wakati mwingine mtu anafikia hatua ya kujiua, inawezekana hajaona kimbilio ama hajapata mtu sahihi wa kumweleza mambo yake.
Naam. Sahihi.
Kabla ya kuingia ndoani, nini ambacho labda ama nini kinatakiwa kifanyike ili hawa watu waweze kujua makimbilio yao, hususan pale wanapokutwa na matatizo ambayo wanaona kwamba hayana suluhu?
Jambo kubwa la muhimu kabla mtu hajafikia mwafaka wa kusema anaingia kwenye ndoa, tumeelekezwa sisi kutokana na sunna za Mtume. Kwanza ni kushirikisha Mungu, pili kupata elimu sahihi ya jambo ambalo wewe unaliendea. Naona. Sasa mfano kama tunasema sisi tuna istikhara, lazima ufanye istikhara. Naona. Lakini pia baada ya istikhara kunatakiwa uende wewe kusoma kuhusu ndoa, ujue ndoa ni nini, ujue utafanya nini ikiwa umekutana na matatizo katika ndoa. Kwa sababu ndoa ni kama biashara. Kuna siku utapata faida na kuna siku utapata hasara. Naona. Na ndoa ni maisha. Kuna siku kuna raha, kuna siku kuna karaha. Sasa ikiwa kuna raha ufanye nini ili usikufuru, na ikiwa kuna karaha ufanye nini ili usikufuru pia. Kwa ni katika mazungumzo hayo hayo. Lazima yani tuwe makini sana kabla hatujaamua kwamba sasa hivi nakaa na mwenzangu. Ni ngumu sana, lakini watu wanatakiwa waifahamu ndoa kabla ya kuiendea ndoa.
Sawa sawa. Naam, msikilizaji, kama ndio unaungana nasi, kipindi hewani ni Mseto na tupo naye Bi Leila Abubakar, mwanasaikolojia huyo ambaye huwa tunayapata mengi kabisa ya kisaikolojia kutoka katika kinywa chake, na moja kwa moja lengo ikiwa ni kujifunza kuhusiana na yale ambayo jamii yetu ama sisi huwa tunapitia kwa namna moja ama nyingine. Na licha ya kupitia mambo hayo, tunajifunza kwamba tunatakiwa kufanyeje, tunatakiwa kufanyeje. Madam, inaambiwa kwamba uthubutu ni silaha yenye nguvu katika mipango mikakati ya kimaendeleo. Uthubutu, asiyekuwa na uthubutu hapa, kwamba uthubutu ni kitu ambacho kinachotengenezwa ama ni kitu ambacho kipo ndani yako mwenyewe.
Haijalishi, unaweza ukawa uko nao, unaweza ukawa we mwenyewe ukatengeneza, lakini nadhani uthubutu Ni kitu ambacho we mwenyewe unacho. We mwenyewe unatakiwa uweke kama kipaumbele chako. Mfano, uthubutu ni kama kuamka asubuhi kwenda kazini. Ni uthubutu. Watu wengi wanaamua walale wasiende kazini. Kwa mpaka kuamka ama kuamka kuswali alfajiri na siku ambayo kuna baridi kali. Ni uthubutu. Aidha utengeneze ama uzaliwe nao.
Okay. Kwa hiyo huo unatengenezwa pia.
Si kama ile tukasema mtu hataki kula nyumbani, umwambia Jumanne ni siku ya kula pamoja. Atafanya miezi miwili, watatu ataanza kuja yeye mwenyewe mapema bila wewe kutumia nguvu.
Sawa. Msikilizaji wa 94.5, ngoja tumalize na hii kwa leo. Madam utuambie kuhusiana na swala hili, alafu moja kwa moja tuingie kwenye mada. Naomba nisome kama ilivyo. Anasema ndoa ni ngumu sana. Ndoa ni ngumu. Anasema hapa mtaani kwetu kuna jamaa akachanganyikiwa, hajui afanyeje. Alikuwa anafanya kazi katika kiwanda cha soda, kazi imeisha, mke anamuona kama kinyago ndani. Mwisho wa siku mwanamke kamwacha eti mbaya, kamwacha eti mbaya zaidi. Jamaa analia sana, maana mke wake alimwambia wafunge kizazi. Unaona eh? Jamaa akakubali, akaanza yeye, akaenda hospitali akafanyiwa. Kwa hiyo hivi sasa hawezi kuzalisha, maana aliona ni sawa tu kwa kuwa tayari wana watoto watatu, naye alikuwa anaamini kwamba watoto hao wanafanyaje, wanatosha. Akajua na mke naye atafunga kizazi. Siku zikaenda, mwanamke hana habari ya kufunga na kumeza vidonge vya uzazi. Yaani mwanaume kaambiwa wafunge kizazi kwa sababu hawa watoto watatu wanatosha. Yeye akafanya kwa haraka, mwanamke akamwacha. Leo hii mwanamke kaamua, kamwambia kwamba huna kazi, kwa hiyo tuachane. Yeye kafunga kizazi, alafu mwanamke anaendelea kula maisha. Hatari sana.
Sijui tufanye nini, lakini unajua ukishafika miaka 20 we ni mtu mzima.
Ndio.
Kwa chochote utakachokiamua kuhusu maisha yako, kikiwa kibaya tutakulaumu, kikiwa kizuri tutakupongeza. Sasa mfano wewe umefunga kizazi kwa malengo mema tu, ulikuwa hutaki ubaya na mke wako, unataka amani na mapenzi, lakini yeye kaamua kukulaghai katikati ya amani na mapenzi. Wewe unataka uachie ulimwengu, sababu hata ukisema upambane naye huwezi kupambana. Wewe iachilie, kubali, sema mimi nimeshindwa basi. Na wala huwezi kushindwa milele. Achia.
Sawa sawa. Achia. Msikilizaji wa 94.5, ndivyo ambavyo kwa leo tunamalizia hapo, tunakomea hapo. Mada ya leo inasemaje? Na moja kwa moja kama nilivyokuwa nimeitambulisha, tuanzie hapo.
Kifo cha hisia
Kifo cha hisia
au vifo vya hisia. Hapa tunazungumzia sio kifo cha mwanadamu, ni kifo cha hisia. Hisia tunasema ni hali fulani ya kujisikia wewe unahisi. Sasa kuna katika hisia hapa tunazungumzia kuhusu hasa tunaenda kujikita katika mahusiano au mapenzi, ambao ndo huku kuna matatizo mengi.
Ndio.
Mfano katika hichi kipengele ambacho tumetoka kukijadili mimi na wewe cha mume na mke, mmoja amefunga uzazi, mwingine hajafunga, na akatumia hicho kama kigezo cha kuachana na mwenzie, na sasa anamuumiza mwenzie. Lazima watu wote tufahamu kwamba mapenzi kama yanavyozaliwa, mapenzi pia hufa. Na saa nyingine sio kila mtu ana uwezo wa kukuambia kwamba mimi sikuhitaji tena.
Ndio.
Kama ambavyo wewe unaweza ukakataa chakula, umekula mwaka mzima, lakini wa tisa ile ikafika tu saa bwana, mimi sitaki ugali tena. Ndivyo hivyo hata mtu unaweza ukawa naye, baadaye akakutana na mtu mwingine akampenda zaidi yako.
Akasema okay, mimi sikuhitaji na mtaji huyu hivi sasa. Au umeolewa mko vizuri, lakini mke akakwambia bwana nipe talaka yangu. Sasa usione kwamba labda wewe una bahati mbaya, ama mimi nimeonewa, ama mimi inabidi nife kwa sababu dunia hii sina thamani tena. Kama ambavyo watu hufa, vikombe huvunjika, mito hukauka, maji hukatika, ni hata vifo, hasa hisia pia zina vifo. Nadhani kuna shairi moja linaitwa Kifo cha Mahaba. Lazima itatokea siku mahusiano au haya mapenzi yatafika mwisho. Na yanaweza kafika mwisho kwa wewe kuambiwa au usiambiwe ukaona ishara. Sasa wewe umeshaona ishara kabisa kwamba penzi limemaliza mwendo. Wewe hutaki kukubali kwamba penzi limemaliza mwendo. Vijana wa mjini wanasema umepigwa matukio mengi, lakini bado wahangaika kusema sio matukio haya, labda nikimpenda zaidi ataacha kufanya haya matukio. Lakini wanasaikolojia wana vipengele wanaviita red flag. Yaani vitu vya tishio katika maisha ya ndoa. Unaona kabisa huyu mtu ni mtu wa hasira, ananipiga. Hajali mimi na ujauzito wake, lakini bado ananipiga. Na katika kunipiga kwake ananipiga zaidi hapa tumboni. Sasa baada ya kuona ile pale ni tatizo, wewe unamtetea. Unaambia bwana huyu toka alivyokuwa mdogo kwao alikuwa anyanyasika sana. Kwa ni haki anipige mimi kwa sababu ameumizwa kisaikolojia. Kwa hiyo unajipa wewe jukumu la kumponyesha mtu matatizo yake ya akili. Lakini hujui katika hicho kipindi ambacho wewe unamponyesha matatizo yake ya akili, anaweza akakugharimu wewe maisha yako. Sasa katika vipengele kama hivi ni watu ambao wamegoma kukubali kwamba kuna vifo vya hisia. Mtu unaombwa talaka na mke miaka 6 au miaka 10, hutaki kutoa. Kwa nini? Hujakubali kwamba mapenzi yanaisha. Kuomba talaka kwa misimamo ya dini ya Kiislamu ni jambo linalochukiza pia kutoa. Lakini ikiwa imebidi ili watu wawe na amani, lazima talaka tutoe. Hata kama inaumiza kiasi gani, lakini lazima tukubali kwamba mapenzi yameisha. Naona. Mapenzi yamefika mwisho.
Lakini hivi kuna nyakati huwa ama kuna matendo ndio yanayopelekea kutokea kwa mapenzi kuisha, ama inatokea tu kwa sababu mmeishi kipindi fulani, labda mmezoeana, kwa hiyo ndio baada ya kuzoeana unaona kabisa mapenzi yameisha, ama kuna matendo fulani yakifanyika ndio hupunguza thamani ya mapenzi?
Saikolojia, watu wanachokana kutokana na tabia. Labda kulikuwa kuna tabia ambazo unaonywa huonyeki. Kuna matendo ambayo unafanya unakatazwa, unakazana nayo. Lakini kuna ile mazoea tu, au mtu amekosa msisimko kwa amekutana na mtu mwingine ameamsha hisia zake. Wajua unaruhusiwa kupenda mtu mwingine hata ukiwa tayari ulishapenda wa kwanza.
Unapendaje mtu mwingine wakati labda kwa mfano kama wewe ni mwanamke na upo ndoani, huyo mtu mwingine unampenda wa nini tena?
Hapo wanawake hawajaingizwa, wameingizwa wanaume. Wana haki. Lakini kupenda mtu sio lele mama. Kupenda mtu ni kuwekeza muda, pesa na kuwekeza akili yako pale. Sasa kama wewe una uwezo wa kuwekeza asilimia 50-50 za hela, 50-50 za nafasi yako na muda, asilimia 50-50 ya hisia zako, unaruhusiwa. Kama unajiona wewe uko machua kiasi hicho, unaweza ukavimudu hivyo vyote, unaruhusiwa.
Ndio.
Unaona? Lakini haukatazwi. Ila Majibu yanakuja ikiwa wewe upo tayari kuruhusu mtu apende mtu mwingine baada yako. Hapo ndo msimamo unapokuja. Wewe umeamua kuwa mhuni. Sijui kama tuko sahihi. Umeoa lakini unayafanya maisha yako kama mtu ambaye ni bachelor. Yaani unaishi kama bachelor ndani ya ndoa. Sasa umeamua upende kila mtu. Ni jukumu langu mimi kama mke wako kuamua ikiwa ninayataka maisha haya. Pale ndo inapokuja. Hapo ndo msimamo wa hisia unapokuja. Sasa ikiwa mimi nitaamua kwamba ni ruhusa wewe kuangalia watu wengine ukishaniangalia mimi, mimi sitaki kulalamika. Sitaki kupiga simu kwenu kumwambia mama yako kwamba wewe siku hizi umekuwa muoni, wewe siku hizi unarudi kwa kuchelewa. Kwa sababu kama ningekuwa sitaki, nitakiwa pale pale wakati wewe umeanza kuangalia mwingine tofauti na mimi, nikwambie bwana, mimi kwa kauli, kwa njia hizi unazopita, ninafurahi sana kutembea na wewe, ila hapa leo ndio mwisho wangu, siwezi kusonga na wewe tena, mimi nitapumzika hapa. Kwa sababu hata gari ina vituo. Kama umeona huwezi kusonga zaidi ya Mkata, shuka Mkata. Sasa kuna watu ambao hatukubali kama hisia zinakufa. Kwa ukiona mtu amekuonyesha mazingira kwamba hakuhitaji, wewe unazidisha mapenzi. Unasahau kwamba hata kwa hayo mapenzi uliokuwa unamuonyesha hayathamini, vipi ukimjazia? Sasa tunakuja kwenye yale yale mazungumzo. Mwanaume unapika, unafua, unatunza watoto wake. Watoto wake wana ahlaki nzuri. Lakini yeye ameamua kuishi kama bachelor kwenye ndoa. Sasa wewe unaanza sasa. Unakuwa mamake. Akiwa ameshika simu, mbona unashika simu na uko hapa? Alafu kuna nini uko kwenye hiyo simu kinachokufurahisha? Kwa nini hapa ndani ucheki unachoweka kwenye simu? Unaanza kumlinda. Kwa sababu wewe umeondoka kwenye nafasi yako, unaingia kwenye nafasi ambayo sio, kwa sababu yale uliyoyafanya hayaonyeshi kuleta athari. Kwa hiyo unaingia kwenye upande wa pili kujifanya kwamba unamthamini, kumbe yeye haoni kumthamini, yeye anaona wewe umeamua kumfanya yeye ni mtoto. Ndio sasa nasema kwamba ujue wakati gani hisia zimekufa na utumie dawa gani kupandisha hisia. Na ujue wakati gani hisia zinaelekea kufa, utafute mwarobaini. Na sasa watu wote tunatakiwa tufahamu kwamba kuwepo kwa hisia au msisimko katika ndoa ni watu wawili, sio kazi ya mwanamke peke yake. Na wewe mwanamke, siku utakaotoka kwenye mstari wako wa kuonyesha kutengeneza msisimko, ukaamua kusimama kwenye mstari wa mwanaume wa kutengeneza msisimko, ndio siku ambayo kama mwanamke umefeli. Kwa sababu mfano, mwanamume kwenye mahusiano ni mtu wa kupanga. Fedha fulani ifanye kitu fulani, anti fulani aje kututembelea siku fulani, mke wangu siku ya Jumapili tutaenda kwenye mihogo tukale mihogo. Sasa wewe kuliko kuwa mtu ambaye ni mlezi au mtu wa kutoa ushauri, wewe sasa unaanza, wewe ndio kazi yako wewe kupanga. Sawa? Wewe ndio unapanga sasa. Fedha fulani itumike kwenye kitu fulani, au mume wangu yeye, wewe hebu fanya hichi, mimi nitafanya hichi. Siku atakaoacha kupanga, wewe itabidi wewe ndio upange, kwa sababu wewe ndio umeonekana wewe ndio mtu unaoweza kupanga. Kwa hiyo huyu ataondoa ile hadhi yake ya kupanga kwako, kwa sababu yeye hana kazi ya kufanya. Wewe umeshafanya zote, wewe unapanga. Wewe ndio unatoa watu out siku hizi. Sio mara moja. Tulisema kuna ile siku mtu unamsurprise. Lakini wewe umeamua siku hizi maisha yako yote wewe ndio unatoa watu out. Au pale nyumbani hakuna mahitajio, Bila kumshirikisha, bila kujadiliana, wewe unafanya. Akija nyumbani anakuta tu kochi jipya, hana habari limekujaje. Anakuta TV mpya, hajui vimefikaje. Sasa siku utakaa pale nyumbani hauna unga, utakuwa msubiria anunue, na utakuja utakuta hajanunua. Kwa nini? Hajazoea. Wewe umeshamuonyesha kwamba wewe unaweza, hajazoea. Sasa unataka yeye afanye kitu ambacho hajazoea. Lakini pia jambo lingine, akikubadilikia akaamua sasa, kwa hali ilivyo sasa hivi, hebu ngoja mimi niache kipelembele katika hii nyumba, ngoja niangalie mambo yataendaje. Wewe utayaweza yote hayo peke yako? Sasa mtu anaamua anasema, okay, huyu mwanamke kwake sina majukumu, majukumu yote ameyashika yeye. Kwa mimi ngoja nitafute mwanamke ambaye naweza kutoa majukumu. Sasa wewe utakasirika akikwambia mimi hisia zangu kwako zimekwisha. Utakasirika? Hutokasirika. Hutakiwi kukasirika. Kwa sababu yeye alikuwa anatafuta nafasi yake kama mwanaume, wewe umeshaichukua. Sasa utamkasirikia akikwambia mimi sina hisia tena na wewe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo saa nyingine sisi tunavisababisha sisi wenyewe, na saa nyingine vinatokea tu bila kupanga. Watu tu kaamua. Mwanaume, jukumu lako ni kumuuliza mke wako hali, kumwachia matumizi, kuwa mwanaume kwenye nyumba, kufanya zile tunasema P3, uprovide, uprotect na uprofess. Huzifanyi zote. Akapata mtu mwingine ambaye yuko makini anazifanya. Akikwambia mimi siwezi, naomba sasa tuachane. Unasema hapana, haiwezekani. Kwa nini? Mimi sina hisia tena na wewe. Utambue ni wewe aidha umezisababisha ama ni matokeo ya kimazingira kama hivyo umeshindwa kutimiza wajibu wako. Sasa kuna watu ambao hatufahamu kwamba leo mwisho wa mapenzi imefika. Wewe unang'ang'ania. Ndio sasa mtu unapigwa, watu wengine wanajeruhiwa. Mtu akisha kupiga mara ya kwanza, kuna hatihati akakupiga mara ya pili na ya tatu na ya nne. Kama unahitaji maisha ya mapenzi ya vipigo, unaruhusiwa kukaa. Sharti la kuruhusiwa kukaa, usiongee. Pigwa kimya. Lakini kama wewe unajua huna mkaba kwenye nafsi yako, ukipigwa utawaambia watu, ondoka. Si upendi kupigwa ndio maana unaongea.
Ndio.
Ondoka. Kubali kwamba haya mapenzi yameisha na mimi ngoja niendelee na maisha yangu.
Kuna watu wengine huwa wanafanya makosa, na kufanya kwao makosa wanaona wakipigwa ama kuadhibiwa ama kusemwa kwa namna yote ile ni kama njia ya kwamba amesameheka. Hili nayo likoje sasa?
Nadhani ni mfumo fulani hivi ambao ni wa hatari sana. Bora kusemwa kuliko kupigwa. Na katika kusemwa kwenyewe nako lazima mtu angalie maneno. Kuna watu wanasema maneno ya kuzalilisha, kuna watu wanasema maneno ya kuumiza. Mfano anaweza kaa na kusema yuko na wewe hapa ndani, lakini mpaka mtaa wa nne wakajua kwamba leo Batuli anasema. Hiyo nayo ni tofauti na kunisema tu kuniambia mke wangu mimi majukumu haya na haya nimeamua kuyabeba kama mwanaume. Wewe kama umeamua kuwa mwanaume humu ndani, mimi sifurahi. Basi. Lakini pia kuna yale ya kusema makali zaidi. Sasa mimi nadhani watu waache kuweka hiyo kwamba eti nikipigwa ndio mapenzi au nikipigwa ndio nitakuwa nimesamehewa. Mtu anayekusamea anakusamehe tu. Na hatakiwi mtu kufahamu kwamba njia ya kukuadhibu wewe ni kukupiga. Unaweza ukaamua ukamwadhibu kwa njia nyingine. Kwa sababu kama mwanamke adhabu yake ni kumuonyesha wewe una msimamo. Umezoea kuwasiliana naye mara 6 kwa siku, unampigia mara moja tu. Ajue huyu jamaa huyu amekasirika. Na msimamo kama mwanaume unaonyesha mwanzoni. Sio mwanamke akikosea, unaonyesha mwanzoni. Kuna watu wengine wanaanza mahusiano, Wanaongea masaa 6 kwenye simu. Si ndo mahusiano yanaanza? Kila mtu dopamine iko hai. Kwa hakuna kitu cha kufanya isipokuwa kuongea sana. Siku utakaopiga simu uongee nusu saa, unahisi utaeleweka? Utaonekana umebadilika. Mbona mwanzo wakati tunajuana, mbona ulikuwa unanipigia mara 6? Kwani sasa hivi unapiga mara 1? Utakuwa ushapata mtu mwingine. Ugomvi, kelele, na unanyanyua mkono na unapiga. Kwa kila kitu ni kiasi na kila kitu ni pale mwanzo. Sasa mfano mama zetu, kwa nini wao wamemudu mpaka hivi leo, wao hisia hazijafa kwenye ndoa zao?
Na ni kweli hisia hazijafa ama wanaishi kimazoea tu kwamba tayari tuna watoto?
Watu wangapi wanaishi wanalea tu? Wazee wetu walifanikiwa kwa sababu kila mtu alijua nafasi yake. Kuna dada mmoja jana mimi nimemsikiliza. Mwanzo sikumuelewa, lakini baadaye nikamuelewa. Kwa nini? Anasema kama umeamua kuingia kwenye ndoa, lazima ujitathmini, ujue, je, mimi naweza kushuka chini? Umeona hisia zimekufa kwenye maisha yako ya kimahusiano au ndoa yako. Tafuta mzizi ni nini? Umekuwa mtu wa kuongea sana, umekuwa mtu wa kuhoji maswali sana, umekuwa mtu ambaye huna shukurani, unamtafuta mtu mpaka upate ana makosa. Yaani unamvizia mtu afanye makosa ili umwataki. Upo kama askari wa zamu. Ni mapenzi lakini uko kama samahani. Upo kama polisi. Waningoja nifanye makosa unikamate. Yaani tuwachungana sasa. Mtu akichelewa kidogo, akija badala umuulize vipi hali. Yaani hata watoto wako huwajali. Mpaka toka saa 12 mpaka sasa hivi hujawaona watoto. Wamelala hawajakuona. Hajui saa hizo ulikuwa unaparanganya uko stendi wasubiria gari inoleta mifuko yako ya rambo uingize store ndo uondoke. Hajui. Uliza hali vipi? Vipi kazi huko leo? Je, una shida yoyote? Hapana. Basi mimi ninayo. Ehe, shida gani mke wangu? Mimi bwana nakuomba kesho kama utaweza, hebu wahi kidogo. Basi. Mimi nawajua watu kama 12% ambao wanakaa baa kwa ajili ya kelele nyumbani. Hawanywi pombe. Wanaangalia mechi zote za EPL zinaisha. Saizi Africa Cup imeisha, sijui watafanya nini maskini. Africa Cup nayo inaisha, wanakuja naangalia game za ndani zaisha. Wanaanza kuangalia highlight za DStv zile. Highlight mpaka saa 6. Wanasema tukienda wamechoka tu, wamelala, na sisi tukifika tunalala. Nyumba yako mwenyewe unalipa kodi, unalipa maji, umeme, lakini unaihepa kwa sababu ya kelele. Mimi nawaonya wenzangu na mimi pia, kuongea sana hakusaidii kuponyesha chochote, ila kunyamaza kuna tiba kubwa sana. Na vifo vya hisia vingi tunasababisha sisi wenyewe. Aidha mwanaume ameshindwa kutimiza majukumu yake au mwanamke ameshindwa kutimiza majukumu yake. Mfano nyewe wanaume mnashindwaje kutimiza majukumu yenu? Nyinyi mnalalamika kila siku katika mitandao ya kijamii, tunataka amani, tunataka amani wanaume, hatutaki kelele nyumbani. Lakini kelele unazileta wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ndo unavunja amani nyumbani. Wewe uko na mkeo, mmekaa ukumbini, wapokea simu ya mtu mwanamke mwingine. Wajua kabisa huyu mwanamke huyu, mimi na yeye tuna mwafaka fulani. Unapokea pale, unaongea naye pale. Huu ni mpango wako wa kando, unaongea nao mbele ya mke wako. Umefika nyumbani ni saa 3 usiku, hujauliza watoto vipi hali, hujacheza na watoto hata nusu saa kabla hawajalala, umeshachukua simu unaangalia highlight za mipira. Huyu mwanamke ambaye unataka akupe amani anasikia taarifa zako za mitaani kwamba wewe tabia yako ina walakini huku na huku, hata kama haamini, lakini zinakuja nyingi mpaka zinakuwa kelele. Sasa unataka amani, utaipataje amani? Na wewe mwenyewe hujaitengeneza amani. Wewe unataka amani, lakini ukiambiwa na ndugu yako kitu fulani Moja kwa moja unakuja kuniraukia, unanihukumu moja kwa moja kwamba nimekifanya. Kwa sisi wenyewe tunaweza tukaua hisia au tukazitengeneza hisia. Lakini kikubwa zaidi katika hisia ni kukubali kwamba zimekwisha.
Wakati mwingine kuna kitu ulikuwa unakiongelea hapo awali kwamba wakati mwingine unamkuta kama ni mwanaume anafua, anaogesha watoto, anapika, lakini mke wake katulia tu. Inawezekana labda anaona mke wake amemrundikia kazi nyingi, labda ana kazi nyingi anazozifanya. Kwa hiyo anafanya vile ili mradi tu aone mke wake aone kwamba anamthamini. Lakini kumbe ndio haoni ile thamani ambayo ya kinachofanyika. Sasa afanyeje tena?
Nadhani hamna mtu mbaya duniani kama mtu asiyekuwa na shukrani. Ndio hayo hayo tunayorudi. Sisi wenyewe wanawake mara nyingi sana tunaharibu urafiki kwa sababu ya kukosa shukrani na kulinganisha anachofanyiwa Zainabu na mumewe, na mimi nataka na mimi nifanyiwe. Lakini kama ilivyo watu au vidole, kila ndoa ni tofauti. Kila ndoa ina misingi yake kwa nini imesimama. Kwa sababu watu wanaodili ni watu tofauti. Haiwezi kuwa ndoa ya Salome iko sawa na ya kwako. Ngumu aghalabu. Kwamba yeye kwa sababu mume wake kila Ijumaa anamnunulia kanga, basi na wewe unahakikisha lazima ununuliwe. Usiponunuliwa, ukanunuliwa ubuyu, unakuja unalaumu. Unasahau kwamba Salome yeye mamake na babake wanajiweza, ila wewe wazazi wako wanapelekewa ration kila mwezi na huyu huyu mume wako ambaye akikununulia ubuyu wewe unamdharau. Kwa yani sidhani hapo kwenye mazingira kama hayo kama una la kufanya. Sababu hata mimi sina. Kama mtu unafanya kila kitu cha uwezo wako na ambacho kiko nje kwa kujibana, kwa kusema kwamba acha nimfurahishe mwenzangu, na mwenzako haoni, utafanya nini tena? Ndo hapo kidogo kidogo hisia zinakufa kidogo kidogo.
Msikilizaji wa 94.5 Radio Nuru FM, kipindi hewani ni Mseto, na kama ndo unaungana nasi ama unaungana nami, kipindi hewani ni Mseto, na leo hii mada ni kifo cha hisia. Kifo cha hisia. Madam anatueleza mengi sana hapa kuhusiana na hali halisi jinsi ilivyo kuhusiana na mada hii. Lakini madam, tunaona kwamba wakati mwingine kuna mtu inawezekana ukamfanyia kosa. Mathalan, kwa mfano labda mwanaume amekuja nyumbani alafu akamwona mke wake kafanya kosa, kosa lile la dhahiri. Kuna matukio mengine yanaumiza sana. Yaani kiasi kwamba labda umekuja alafu unafika nyumbani kabla mke wako hajakuona anaongea na simu ndani, unasikia kabisa maneno ambayo anaongea na mwanaume mwingine. Unaona eh? Au chukulia we mwanamke ulimwambia labda mumeo unaenda dukani mara moja hapo, unakuja unamsikia mumeo anaongea na mwanamke mwingine. Kuna maneno fulani tu hivi yakisikika unahisi kabisa huyu ana mpango wa kando. Unaona eh? Lakini unaingia anastuka na anajua kabisa huyu kasikia. Ulikuwa wapi? Unaambia nilikuwa hapa nje. Unaona eh? Ulikuwa hapo. Umenisikia nilichokiongea? Alafu mtu anacheka tu. Hamgombeshi, hamwadhibu kwa namna yoyote ile, na maisha yanaendelea. Je, kuna mapenzi hapo ama ndio kile kile kifo ambacho kinaenda kupelekea kifo cha hisia?
Mara nyingi inaelekea na kifo cha hisia huko sasa. Sababu yanapotokea mengi na huongei, kidogo kidogo hisia zinakufa. Sababu salama ya mahusiano yoyote ni kuzungumza. Kuna yanayokukera sema. Kuna yanayokufurahisha kuwa wazi. Sasa kama yanayokukera ni mengi kuliko yanayokufurahisha, hisia zako na fikra yako itatawaliwa na mabaya. Kwa wakati inatawaliwa na mabaya, kidogo kidogo unaanza kupunguza uhitaji wako kwa mtu fulani. Kuna kwa humuhitaji, awepo asiwepo sawa tu. Ndio kifo cha hisia kinakuja sasa. Kwa hapo hata umlilie kiasi gani, kuna wengine huenda mbali mpaka kusema oh, mimi nitajinyonga kwa ajili yako, hawarudi nyuma.
Sasa kusema ni muhimu sana. Na mara nyingi kama ugomvi utatokea, ni bora watu wasilale kabla hawajaongea. Waongee ndo walale. Ili hata ikitokea bahati mbaya mmoja amefariki, kuwe na amani.
Sawa sawa. Na kuna usemi unasema kwamba penzi jipya halijawahi kuwa na kasoro hata siku moja. Lakini kadiri muda unavyoenda kasoro zinaonekana. Kwa hiyo kila mpenzi jipya halina kasoro hata siku moja. Inawezekana labda kifo hiki cha hisia kinakuja baada ya watu kuzoeana na kujuana uhalisia, kwa sababu wakati mwingine ndo tumeoana, umetoka kwenu na tabia zako, nimetoka kwetu na tabia zangu. Tumekutanishwa tumejikutanisha ama tumekutanishwa kisheria kwa ajili ya kutengeneza familia. Baada ya hapo sasa kila mtu makucha yake yanafanyaje? Yanakunjuka, kwa sababu tabia huwa haijifichi.
Inawezekana kifo cha hisia kikatokea kwa sababu ya mazoea. Kama inatokea kwa ajili ya mazoea, ni rahisi kurudisha uhai, kwa sababu mtafanya yale yale mlioyafanya wakati mmekutana. Mfano we mwanamke ndio una jukumu 100% la kufufua hisia, sio mwanaume. Aghalabu wafikirie mambo hayo. Kama wewe unaona maisha yako ya ndoa hayakupi furaha ile ulioanza nayo mwanzo, unatakiwa urudi kufanya yale ambayo mlianza nayo mwanzo. Unaweza ukatumia watoto. Hebu cheza na baba, furahia na baba, hebu tumlishe baba. Kama hiyo ya kutoa mawazo, bwana, kwa nini usiwahi kurudi kula hapa leo? Lakini nyingine ambayo kubwa zaidi ni kumkumbushia yale ambao mlikuwa mnafurahia kipindi cha nyuma, mlikuwa mnafurahishiwa na nini? Kama ambavyo nyumba, mahusiano pia mwanaume ana mchango. Ana mchango, mwanamke ana mchango mkubwa sana wa kuyatengeneza. Nadhani pia huku pwani watu wana ushahidi kwamba wanaoenda kukaa ndani kwa ajili ya mafunzo ya ndoa wengi ni wanawake kuliko wanaume. Wanaume wao wana nasaha zao tu wakipewa basi, lakini sisi wengine wanakaa mpaka mwezi mpaka miezi mitatu. Sababu sisi hasa ndo wenye nyumba. Nyumba ni mke. Au Waswahili wanasema nyumba ni kizingiti. Kizingiti ni mke. Pale tunapokanyaga ndo tuingie ndani. Yule ni mke. Pakiwa pako vizuri ni bora kwa mwanaume. Pakiwa pana mushkeli ni hatari kwa mwanaume. Sasa ni twende na mwendo huu huu tukiamini kwamba hata zikifa ni nafuu kwa hisia zikiamshwa na mwanamke huyu. Lakini ikiwa sababu labda ni mambo mengine, mfano labda tabia, ni ngumu kuzifufua. Lakini ikiwa shida ni kwamba mambo yametokea, labda kuna kukosekana kwa mambo fulani yamekosekana, sawa, kuchokana, zinaweza zikafufuka, ukatengeneza njia ya kurudisha zikafufuka. Lakini ikiwa labda ni matatizo yanayotokana na tabia, ni ngumu. Ni ngumu kuziamsha.
Sawa sawa. Msikilizaji wa 94.5 Radio Nuru FM, dakika zinatukimbia kweli kweli, na moja kwa moja tunaye Madam Leila Abubakar katika kuhakikisha kwamba tunajua mengi kuhusiana na mada ya leo, kifo cha hisia, na mengi ameshayaongea. Lakini kwa namna moja ama nyingine, madam, tunaona kwamba jamii imekuwa kwa kiasi kikubwa wakiangazia kifo cha hisia kama sehemu mojawapo ya vitu ambavyo vinavyokwenda kuharibu, kwamba yani vile vitu vidogo ambavyo vinavyoleta hitilafu katika mahusiano huwa havipewi uzito, yani inaonekana tu kama kawaida. Wakati mwingine mwanamke, tunaambiwa mwanamke ana muda wake wa kununa, kwamba huo amenuna tu, ameamua mwenyewe. Kwa hiyo hata wakati mwingine labda umemkosea, lakini unajua tu unapuuza, hususan wewe mwanaume unapuuza tu, unasema huu ni ule muda wake wa kununa, ameamua tu kununa na mambo mengine kama haya. Haya yana uwezo wa kufanyika ama kufanyiwa marekebisho na ikawa vizuri kabisa, kifo cha hisia kisiwepo.
Inawezekana. Mfano ukahakikisha kwamba kila ikitokea kosa Wewe 100% unaomba samahani. Ndio maana wanashauri lazima uwe mwepesi kuomba radhi. Lazima. Si lazima kama mwanaume, kwa sababu nyinyi mna tabia fulani mnasema pride. Si lazima useme samahani mke wangu. Unaweza sema pole mke wangu. Umenipigia, nimeona missed call hapa, pole sana mke wangu, nilikuwa mbali. Unajua tena utafutaji mama watoto. Hivi nani ambaye atakataa kauli hiyo? Kuliko wewe unapigiwa simu unaulizwa mbona ulikuwa upokei simu? Kwa mimi masaa 24 niko kwenye simu. Wewe vipi wewe? Wewe unanionaje mimi? Kama una kazi wewe si ukae. Mimi nina kazi huku. Mimi niko busy huku. Kwani nani amekwambia wewe sio jabari? Wewe ni jabari, huna haja ya kuthibitisha kwamba wewe ni jabari. Huna haja ya kunihakikishia kwamba unafanya kazi. Kila mtu anafanya kazi, hata mimi niko hapa nyumbani lakini nafanya kazi. Unaona mimi kutwa kucha niko na simu tu mkononi. Sema pole mke wangu, nimekosa simu yako. Si unajua utafutaji huu. Hata kama ulikuwa umeiangalia hutaki kuongea naye sasa hivi. Lakini unatengeneza mazingira tu usiwe na mtafaruku au kutokuelewana. Kwa ni vitu vidogo vidogo sana vinamaliza hisia. Vidogo vidogo. Hasa mtu atakapoanza kujisikia kwamba anapuuzwa au haheshimiki. Kwa sababu kubwa katika kwa mwanaume ni heshima kwanza kabla ya mapenzi. Hata atakapoona heshima yake iko nyuma na wewe unamuonyesha kumpenda, anaona kama unamuigizia. Wewe utanipendaje uniheshimu? Unaona ni vitu vya ajabu. Ni kama nyinyi. Sisi kwetu mapenzi ni mbele kabla ya heshima. Sasa tukiona huyu vipi mbona haonyeshi kama ananihitaji? Kwa hiyo yani tumetofautiana kiasi hicho. Kwa hiyo nadhani kabla mtu hujawa naye au hujaamua kukaa naye, lazima ujue lugha yake ya mahusiano ni gani, ili wakati unaishi naye ujue huyu mambo haya yanayofurahia, mambo haya yatatumiza, yatasababisha kufa kwa hisia zetu, kufa kwa mapenzi au kuisha kwa mapenzi.
Msikilizaji wa 94.5, tunapata mapumziko mafupi na tukirejea moja kwa moja, naona simu zangu zinaita kwelikweli na jumbe hapa zimeingia za kutosha. Takuja kukwambia msikilizaji, lakini nikujuze tu, ukihitaji kuwasiliana na Madam Leila tumia namba hii mara baada ya kipindi ni 0757 64 37 46, 0757 64 37 46 ndio namba ya mwanasaikolojia Madam Leila Abubakar. Ukihitaji hivyo unaweza kumpata, lakini kama unaona kwamba haipokelewi unaweza ukatuma pia ujumbe, unaweza ukatuma ujumbe. Na madam, katika siku za karibuni nimekuwa nikipokea simu nyingi sana, hususan taasisi za kielimu wakiwa wanahitaji sana huduma yako. Sijajua ni yapi ambayo wanataka, lakini moja kwa moja pia unaweza ukatuma ujumbe huo kwa ajili ya mambo kwenda vizuri kabisa kupata huduma yake Madam Leila Abubakar. Hivi sasa hata kama unauliza swali lako wakati mwingine kama usipo, madam atakuwa akiangalia kama lina uwezo wa kujibika hapa atalijibu, lakini kama na uwezo kwamba atakwambia umpigie, basi fanya hivyo mara baada ya kipindi. Atakupa ratiba yake yeye mwenyewe kuangalia kwamba mambo yanakwendaje. Tupate mapumziko mafupi.
أنت القدير أنت السلام.
Naam, msikilizaji, moja kwa moja kupitia namba zangu za studio za 0655945945 na 0679945940. Na moja kwa moja ndio namba zangu ambazo unaweza ukanipata hapa na ukauliza swali. Lakini vile vile unaweza kuniandikia pia kupitia namba hizo hizo.
العلا يا ذا الماء. شمس السلام وطمئن.
Shukrani sana kwa wewe msikilizaji popote pale ulipo ambaye unatufuatilia vilivyo kabisa kutokana na mada ambayo imetoka kuwasilishwa hapa. Ngoja tusikie maswali kutoka kwa wasikilizaji moja kwa moja kupitia namba zangu hapa studio. Najua tu siku zote mna mengi ya kufahamu na leo ndio siku yenu pekee katika juma ambalo mnakutana na Madam Leila hapa, na wingi wa pongezi sana Madam. Mwenyezi Mungu bora amekuleta Radio Nuru.
Na nyie bora nimewaona.
Kwenye laini, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Mlalo, sautini ya Ali Miraji Rushoto, maeneo ya Mlalo Kitivo ndipo ninakopatikana.
Karibu.
Asante sana. Kwanza nipongeze sana kipindi cha Madam Laila, lakini pia na msimamiaji ambaye ni mtangazaji wetu. Shukrani sana. Lakini naona jambo hili ni jambo ambalo ni mtambuka sana, kifo cha hisia. Ni kweli mengi yanajitokeza, lakini kwamba kweli saa nyingine yanapelekea kifo cha hisia. Inawezekana ndani ya nyumba tu kuna mambo fulani, labda mkeo labda akakuambia tu jambo fulani, ukalipaniki mpaka ikafikia hata hisia zake zikatoka, tayari hisia zimeshaingia kwenye kifo. Lakini pia mume ikawa labda kuna jambo fulani umemwambia mkeo, bwana mke wangu 1 2 3, ikafikia hatua kwamba yeye hajakuelewa, anapandisha mkali, ikapelekea kifo cha hisia. Sasa tufanyeje Madam Laila ili tuepukane na mambo kama haya ya vifo vya hisia? Ali Miraji Rushoto, maeneo ambayo Kitivo ndiko nakopatikana na chia laini.
Shukrani sana, shukrani sana. Madam anasema sasa tufanyeje ili tuweze kukabiliana na kifo cha hisia. Ali Miraji wewe.
Sawa. Sasa hapo jambo la kwanza kabisa ni kutambua kwamba kila mtu ajue majukumu yake. Mfano mume majukumu yako yajue, mke na wewe mipaka yako uijue, nafasi yako katika familia uijue. Nimewaambia ni leo na nikukumbushana, maana watu wote tunaambiwa nyumba ni ya mwanamke. Watoto kusoma ni wewe. Watoto kuwa na tabia nzuri ni sisi wakina mama. Kwa nyumba ni za kwetu. Kama umeamua kuwa na ndoa yenye furaha ni sisi tuamue. Kuanzia unapochagua mtu wa kukuoa, wewe ndio utaamua uwe na furaha kwenye ndoa yako au uwe na matatizo. Lakini jambo lingine ni kuheshimu hisia za mwenzio. Kama mtu ameonyesha kwamba ana wasiwasi, mwambie pole kwa kukufanya uwe na wasiwasi, lakini wasiwasi wako ondoa, mimi siko hivyo. We naye jambo hili dogo tu unachukua serious, we naye una wivu wa kijinga sana. Hapana wivu wa kijinga wala wa wenye akili. Wivu ni wivu tu. Na wivu ndo mapenzi. Naona. Kwa usidharau hisia za mwenzio. Lakini heshima kwanza, hasa kwa wanaume, heshima kwanza, mapenzi baadaye. Lazima umuonyeshe mtu kwamba unamheshimu, humtilii mashaka, humuongeleshi. Yule dada leo alisema, hebu tuongee na waume zetu kama viongozi. Kwa sababu tukienda kuongea na mabosi zetu, hata kama wamekosea, hatuwaongeleshi kijazba. Tunaenda nao taratibu. Kuna mteja wetu mmoja anasema, jamani, mimi nyumbani nafoka lakini sauti yangu ni ya chini kiasi kwamba hadi mume wangu haamini kwamba ndio kweli hapa ninafoka au kuna sauti yangu rasmi ya kufoka. Kwa twendeni kila kitu kwa heshima. Hata kama mtu utamtukana lakini akikumbuka ulimwambia kwa sauti ya kimapenzi, hata sikia vibaya. Lakini pia tukubali kwamba zimeisha hisia na tuache kung'ang'ania ziwepo.
Sawa sawa. Kwenye laini, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malima.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Malima kutoka Makorola.
Naam.
Nampongeze sana Madam Laila kufika studio. Kwa hayo walioeleza, wanawake wengi tunakutana na mambo mengi juu ya wanaume zetu. Mtu hata kama akakosea, ukaja kumuuliza mwanamke umejishusha, lakini bado atakuona si kitu kwake. Ndio mwanamke unaanza kuzoofika taratibu taratibu, ule moyo unaanza kufa kidogo kidogo.
Hata siku akisema yeye ni zuri, bado wewe utaliona ni baya, maadamu kashaanza kufanyaje? Kukuua wewe kimapenzi na kukuua kihisia. Maanake utamthamini kama mume. Ukija wewe hakuthamini kama mke, kwa mke wangu kachoka, mke wangu hivi. Yaani yeye atakuchukulia kama wewe huna kazi na yote nyumbani unafanya. Hata kama kosa ni dogo, basi atakufokea wewe. Hata kama ulikuwa na mudi nzuri ya kujiandaa juu ya mumeo, basi huwezi kufanya chochote tena ikiwa mwili umeshafanyaje, ushanyong'onyea mwanzo mpaka mwisho. Sasa kufa kwa hisia ni sisi wanawake kuanza kuumizwa taratibu taratibu, na mwanamke unang'ang'ana kujua kwamba mimi nina watoto, nimvumilie mume wangu, labda kesho atabadilika, nimvumilie mume wangu, labda kesho atabadilika. Siku akiingia anacheka kama huyu leo kuna nini? Atacheka dakika mbili tatu, mtacheka na mumeo, baada ya muda kashabadilika. Basi ule moyo unakufa, unabaki kuvumilia kwamba nifanye nini. Yes, Madamu Laina, wanawake wengi wanaumia sana ndani ya ndoa zao, wanaumia sana ndani ya familia zao. Yaani kufa kwa hisia kwa kweli, ukitaka kuchunguza sana, hisia zishakufa nyingi, wanawake wanaishi mazoea ndani ya nyumba. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukrani sana. 0655945945 na 0679945940 ndio namba ambayo unaweza kunipata hapa studio kwenye laini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Punguza sauti ya redio yako. Shukrani, umekata mwenyewe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Nani unapiga simu kutoka wapi? Hebu tafuta mwelekeo mzuri. Asante. Msikilizaji wa 94.5 Radio Nuru FM, ngoja nisome jumbe. Jumbe pia zipo za kutosha na muda unanikimbia kweli kweli. Ngoja nimpokelee huyu hapa kwenye laini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Msikilizaji upo hewani. Tafuta mwelekeo mzuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Mama Rukaiya kutoka Makorora.
Naam.
Mimi nilikuwa nauliza swali langu hivi, je, kama mwenzako umeshajua kwamba ana mahusiano huko nje, alafu ukaja ukamuuliza akakataa, akakwambia kabisa sina mahusiano, na wewe yule mwanamke aliyekuwa na mahusiano naye anakuambia ndio, mimi nina mahusiano naye zaidi ya miezi kadhaa, alafu yeye akakataa kabisa. Alafu mwishoni alipojua kwamba ni kweli umeshajua kweli, anakuambia a, mimi tulikuwa tunaishi tu na huyo mwanamke lakini sina mahusiano naye. Sasa huyo naye unamchukuliaje?
Umemwelewa madam? Shukrani sana. Shukrani sana.
Sasa dada, kwa nini wewe uanze kufuatilia mambo ya nje na wewe ndio uko ndani? Wewe unapenda mtu uliye naye awe na mahusiano ya nje? Upendi. Mwambie, ni bwana, siwezi kuvumilia ukiwa na mtu mwingine nje. Na kama utafanya hivyo, basi mimi nitafanya maamuzi yangu. Haya, tuseme basi una watoto na hutaki kuachana na huyu bwana kwa sababu hutaki kulea watoto peke yako. Usifuatilie, kaa kimya. Wewe unafuatilia hadi huyo mwanamke anapata nguvu za kuja kukupigia, kukuambia yeye ni kweli niko naye tuna miezi kadhaa. Anapata wapi nguvu hii ya kukufuata? Takiwa mpaka sasa hivi ashachezea vichapo. Atakiwa achezee ngumi. Kwa nini unaniambia ambia? Mimi nimekutuma uniambie kwamba wewe na yeye mko mna miezi kadhaa. Yaani wewe unaruhusu mume wako akudharau na mpango wake wa kando pia ukudharau. Kwa nini? Yeye ameamua kuwa muuni, mwache awe muuni. Kama unaweza kuvumilia naye uuni wake, baki kwenye ndoa. Kama huwezi, yeye tayari ni mzinifu, natakiwa uzungumze na watu kwamba huyu bwana siku hizi anazini huyu. Iangaliwe hukumu ya mtu anayezini akiwa yuko kwenye ndoa. Aidha kama anataka amuoe.
Kama hataki, wazee waamue, lakini wewe huendi kusema kwa wazee wake. Kaongee na watu wake wa karibu, aidha ni mshenga au ni imamu wa msikiti wake. Kama hasali, ongea na mshenga. Lakini hapo ukiwa umeamua, umejiandaa kwamba lolote litakaloamuliwa mimi niko sawa. So unaenda kushughulisha watu, mwanaume anaulizwa anasema mimi simuhitaji, wewe unaanza kulia. Yaani ujipange, hatua yoyote utakayofanya unatakiwa ujipange. Sasa tena unaanza kuwapa watu tabu, basi nipatanisheni tu na mume wangu na mtoto mdogo. Yaani wewe ujipange na usiruhusu mtu akakudharau hivyo. Kwa nini mtu akwambie niko na mume wako miezi kadhaa? Kwa nini? Anapata wapi ujasiri huo? Haogopi. Na usimfuatilie mtu hivyo. Sasa haya, sasa hivi amekiri, umepata faida gani?
Sawa sawa. Kwenye laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Za kazi,
Nani hapa njema kabisa. Sauti ya nani unapiga simu kutoka wapi?
sauti ya Mwanakoho, naongea nikiwa Mkanchuni.
Punguza sauti ya redio yako, karibu.
Haya, mi nimesikia mada japo nimeikuta katikati, lakini kuhusu swala la ndoa, hao waume zetu wanatukosea sana. Jambo la kwanza, nilikuwa na mume wangu wa ndoa kabisa, tena tumependana haswa, lakini alichokuja kukifanya ni tofauti. Ni kwamba ikifika muda wa kulala, mume wangu yeye anachati na simu na anakuwa bize sana, yani mpaka inafika saa 8 anakuwa ni hata kupanda kitandani hajapanda, yuko chini tu kwenye kochi na simu yake. Ikawa sasa tunaambiana kuhusu swala la ndoa, nikaenda mpaka kwa kadhi wa msikiti, nikamfika nikamuelezea kama hayo nawaelezea, akasema basi muite tuje tuongee wote tuelewane. Baada ya kuitwa yeye, tukaja tukasemeshana. Baada ya kusemeshana pale akasema basi ameisha, nimekiri, mke wangu nisamehe. Tukakaa, baada ya siku 3 akawa anarudia tena hayo hayo nisiyoyataka mimi. Lakini mpaka nikakaa chini nikamuomba, kwani unataka nikufanyie kitu gani mpaka uridhike? Akaniambia ninachotaka ni mambo mengi sana na unayafanya yote naaridhia, lakini haya mengine ni kama ibilisi tu. Nikamwambia basi kama ni kama ibilisi, basi mimi nitashindwa kumsihi huyo ibilisi. Mimi ninachoomba wewe achana na hayo mambo, tuangalie ndoa yetu. Lakini baada ya muda alishindwa kutekeleza hayo na akawa anaendelea na hayo, na baada ya hayo akaongeza na mengine, nikashindwa mimi nikaondoka. Sasa naomba tu mnishauri, hiyo ndoa, maana mpaka sasa hivi hajanipa talaka, itakuwa inaswiji au ndio imeshakatika?
Shukrani sana, shukrani sana. Kwenye laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Nani unapiga simu kutoka wapi? Hebu ongeza sauti yako.
Mimi ni Mohamed, niko Makorola.
Karibu.
Mimi ninachouliza ni kwamba, ninachomuuliza dada hapo ni kwamba je, huu utandawazi umechangia asilimia ngapi ya kuharibu hisia za watu? Na kwa sababu zamani ilikuwa mambo haya hayapo, unakuta watu wanaoana mpaka wanazalishana, hakuna matatizo haya, lakini sasa hivi naona kwa sababu ya utandawazi umechangia sana pakubwa.
Shukrani sana.
Inshallah.
Shukrani sana. Anasema je, utandawazi?
Ni kweli. Ni kweli kwa sasa hivi wanawake wanapatikana kirahisi. Kila mtu anajua. Sasa hivi wanawake ukiwataka unawapata. Kwa mwanaume ye hawezi tena kuvumilia na mke wake mmoja. Na wanaume hivyo hivyo wanapatikana. Na watu wameamua kudhihirisha zinaa. Wanaona kama ni sawa, ni mpango ambao uko sawa. Ni laana, narudia tena, ni laana kubwa sana kufanya zinaa. Lakini kwa sababu watu wameamua kufuata huu utandawazi wanavyosema wenyewe, ndio hatari inapokuja. Lakini kama tunavyosema ni laana. Ina maana wewe utafuata utandawazi, lakini ujue utandawazi unaofuata wewe uko kwenye laana.
Ndio.
Laana kubwa sana.
Sawa sawa. Kwenye laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala barakatuh.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na Mkambo kutoka Majengo.
Naam.
Kwanza anampongeza dada kwa kutoa elimu, lakini pia wanawake nadhani wapewe elimu sana, kwa maana mwanamke anaweza akakaa hivi akwambia riziki yangu imeisha. Riziki yako imeisha ipi?
Sasa ifike mahala hao ndio wapewe elimu sana kina mama, ili mfano mtu unapokaa umeolewa inabidi ujitunze, ujiheshimu, mambo yaende vizuri.
Shukrani sana. Shukrani sana.